Baba, ikiwa itakupendeza na ikiwa utaona vyema machoni pako, tunaomba uturehemu sisi viongozi wote wa dini, rehemu mamlaka zote za utawala na rehemu watawala wote. Lakini ikiwa utaona vyema na ikiwa itakupendeza, iruhusu tena Tanzania isimame kwenye nafasi yake tena. Usihesabu makosa yetu wala usihesabu uovu wetu. Tunautubia sisi pamoja na watoto wetu, sisi pamoja na watawala wetu. Tunaomba utusamehe na ututakase. Umejawa rehema na umejawa na msamaha. Huruma na upendo viko kwako Mungu. Tunakuomba hivi maana tunajua unaweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Haya niliyoyaomba, ikiwa yatapata kibali machoni pako, e Mungu, ukayapokee na kuyasikia na ukaturejeshe tena kuwa mama wa mataifa na baba wa mataifa. Na haya niliyoyaomba, ninaamini ni maombi yetu kama Watanzania sote. Tunaheshimu kila kitu ulichokifanya kwa miaka yote uliokuwa pamoja nasi toka uhuru ulikopatikana mwaka 1961, na tunajivunia kila ulichokifanya katika maisha yetu. Na sasa yote yanayoendelea Baba, tuyakabidhi mikononi mwako. Tunaomba rehema, huruma na msamaha, uturejeshe tena katika nafasi ya ubora wetu kama mama wa Afrika na kama baba wa Afrika na kama makimbilio ya Afrika. Asante, maana naamini Tanzania inainuka tena, Watanzania tunainuka tena. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi.